Kitabu cha Waebrania kimejaa orodha ya mashujaa wa imani. Mashujaa wa imani ambao walishinda katika ushujaa wao kama matokeo ya kutembea na Mungu. Wakati mwingine tunaimba wimbo unasema, nitembee nawe Mungu. Walioshinda walishinda kama matokeo ya kutembea na Mungu wao kikamilifu. Miongoni mwa watu walioshinda ushindi huu ni pamoja na Enoch. Ukisoma kitabu cha Ibrania sura ya 11 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Ni katika kushuhudiwa kumpendeza Mungu Henoko alitwaliwa. Tena alitwaliwa bila kuonja mauti. Neno hili linatusaidia kuelewa kwamba kuna umuhimu mkubwa mno katika kutembea na Mungu. Na hayo ndiyo maisha ya wacha Mungu. Wale wote wanaokusudia kushinda katika maisha ya imani ni wale tu wanaochagua kutembea na Mungu wao tangu sasa kwenye maisha yao. Sikiliza maneno haya ya kutia moyo. Kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 56 toleo la 2020 anasema maneno haya. Henoko alitembea pamoja na Mungu kwa miaka 300 kabla ya kuhamishwa kwenda mbinguni, na hali ya ulimwengu wakati ule haikuwa inafaa zaidi kwa ajili ya kukamilisha tabia ya Kikristo kuliko ilivyo leo. Na ni kwa jinsi gani Henoko alitembea na Mungu? Alielimisha akili yake na moyo wake kujisikia kuwa Mungu alikuwa pamoja naye daima, na wakati alipokuwa anafadhaika, maombi yake yalipanda kwa Mungu ili amlinde. Lakini haishii hapo, sikiliza. Henoko alikataa kufuata mwenendo wowote ambao ungemkosea Mungu. Maisha ya kutembea na Mungu lazima utaachana na mienendo yote ya kidunia na kuchagua kwa upande wa Mungu. Lakini sikiliza, alimweka Mungu mbele yake daima. Matokeo ya ushindi wa Henoko ni kwa sababu alichagua kumweka Mungu mbele yake daima. Na kutokana kumweka Mungu mbele yake daima, Henoko maisha yake yakawa ni maisha ya ushindi. Swali la msingi la kujiuliza ni hili: ni nani umemweka mbele yako? Je, ni Mungu? Kama ni Mungu, Mungu anasema chagua kutembea pamoja naye kila itwapo leo. Leo watu wameweka wanadamu wenzao mbele yao, na ndiyo maana wengine wanashindwa kufikia mafanikio katika maisha yao, hata maisha ya kawaida, kwa sababu ya kuwatanguliza watu. Wengine wamechagua marafiki zao wakawaamini sana, lakini walipopata changamoto marafiki waliwakimbia. Chagua kumweka Mungu mbele yako daima, kama Henoko alivyomweka Mungu mbele yake daima. Lakini sikiliza, Henoko aliomba. Aliombaje? Maombi ya Henoko yalikuwaje? Nifundishe njia yako ili nisije nikafanya kosa. Hili lilikuwa ni ombi la Henoko. Ni ombi ambalo mimi na wewe tunapaswa kuliomba kile itwapo leo, kwamba nifundishe njia yako ili nisije nikafanya kosa. Lakini ombi lingine ni nini mapenzi yako kwangu? Ombi la Henoko hilo. Nifanye nini ili nikuheshimu wewe? Ombi la Henoko hilo. Mungu wangu, nifanye nini ili nikuheshimu wewe Mungu wangu? Kwa kufanya hivi alikuwa anadumu kutengeneza njia na mwenendo wake viendane na amri za Mungu, naye alikuwa na hakika na tumaini katika Baba yake wa mbinguni kwamba angemsaidia. Hakuwa na wazo wala nia ya kufanya mapenzi yake mwenyewe. Yote yalikuwa yamezama katika mapenzi ya Baba yake. Haya yote ndiyo yaliyomletea Henoko ushindi katika maisha yake.
Sasa Henoko alikuwa mwakilishi wa wale watakaokuwa duniani wakati Kristo atakapokuja, watakaohamishwa kwenda mbinguni pasipo kuonja mauti. Maisha ya kutembea na Mungu. Henoko alikuwa na majaribu. Henoko alikuwa na majaribu sawasawa na sisi. Alikuwa anazungukwa na jamii isiyopenda kutenda haki kama ile ituzungukayo sisi. Hali ya mazingira ilikuwa imenajisiwa na dhambi na dhuluma kama ilivyo yetu leo, lakini bado aliishi maisha ya utakatifu. Hakunajisiwa na dhambi zilizokuwa zimeenea katika kizazi kile alimoishi. Hata sisi leo tunaweza kudumu kwa watakatifu na tusioshawishika kutenda dhambi kama Henoko alivyoishi. Maneno haya yako kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 56. Sikiliza mpendwa, kuishi maisha matakatifu hakutegemei kuondoka mahali ulipoketi ili uende mahali pengine. Unaweza kuishi maisha ya utakatifu ukiyatenda mapenzi ya Mungu hapo hapo ulipo na ukashuhudiwa na watu kwa kutenda mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Na siku zote nimekuwa nikiwaambia ya kwamba utakatifu ni kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, ukizishika amri zake na kuyashika maagizo yake anayokuagiza, anayotuagiza leo. Kwa kuenenda katika amri za Mungu na kuyafanya mapenzi yake, tutadumu kuwa waadilifu, tutadumu kuwa wakamilifu katika Kristo tukiyafanya yaliyo mapenzi yake. Na hicho ndicho kinachohitajika katika ulimwengu wa leo. Wengine wanadhani ya kwamba ili kuishi maisha matakatifu ni mpaka wahame mahali walipo na kwenda mahali pengine ili wawe watakatifu. Lakini sikiliza, Mungu anahitaji uishi maisha ya utakatifu hapo hapo ulipo, bila kujali unazungukwa na uovu kiasi gani, bila kujali unazungukwa na machafuko kiasi gani. Mungu anakusudia mahali penye machafuko atokee mtakatifu mmoja wa kudhihirishia ulimwengu ya kwamba inawezekana kuishi mahali pa dhambi, lakini nikiyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo waaminifu walivyoishi. Ayubu aliyaishi maisha hayo, maana Biblia inamtambulisha katika Ayubu 1:1 kwamba palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Mtu huyu alikuwa akiitwa Ayubu, naye alikuwa mkamilifu, mwelekevu, mmoja waliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Dhambi zilikuwepo, maovu yalikuwepo, lakini kwa kuwezeshwa na neema ya Mungu inayowawezesha wanadamu wote na kuwaokoa, ilimwezesha Ayubu kuyakabili maisha ya uaminifu kwa Mungu katikati ya uovu na dhambi. Ndivyo wanavyotafutwa waaminifu katika wakati wa mwisho. Henoko aliishi maisha hayo, Nuhu aliishi maisha hayo, Ayubu aliishi maisha hayo na bado alishinda. Swali ni hili, unaishije katika jamii uliopo? Majirani zako wanakusemaje? Marafiki zako wanakusemaje? Ni akina nani waliokuzunguka? Haijalishi kwamba ni mpaka uishi mahali salama ndipo uwe mtakatifu, lakini Mungu anasema hata mahali ulipo, hata kama unakabiliwa na uovu kiasi gani, bado unaweza kuishi ukiwa mwaminifu. Chagua kuishi maisha ya uaminifu hata leo, inawezekana. Maana wale wanaochagua kutembea pamoja na Mungu siku zote wanapokea ushindi. Sio tu ushindi katika dunia hii, wanashinda katika dunia hii wakiandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndio mara zote nimekuwa nikiwaambia ya kwamba Mungu Yesu anapokuja mara ya pili, anakuja kuchukua wadhambi walioachana na dhambi na sio wadhambi wanaoendelea kutenda dhambi. Tafakari, chukua hatua. Kama unajifariji katika dhambi ukisema kuna siku moja utaokolewa, wakati wa kujiandaa ni sasa. Kwa nini? Anakuja kuchukua wadhambi walioachana na dhambi. Kwa nini wameachana na dhambi? Walidumu kutakaswa katika neno, maana neno la Mungu limesema kwenye Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na hivyo ikiwa unahitaji kushinda, anza leo kudumisha uhusiano wako na Mungu. Anza leo kutembea pamoja na Mungu kwa maombi, katika neno lake na kwa kujibidisha kutengeneza uhusiano wako naye, utashinda hakika, nawe utakuwa sehemu ya wakombolewa. Mungu akubariki unapochagua kuwa sehemu ya watu wanaotembea na Mungu ili kupokea ushindi. Bwana awe pamoja nawe.